Kuhusu taratibu na uendeshaji wa mikutano, maandamano na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Kifungu cha 42 cha Sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura namba 322 kimeweka masharti mbalimbali kuhusu usimamizi na uratibu wa mikusanyiko na kuwapa Jeshi la Polisi mamlaka ya kutekeleza namna ya mikusanyiko na maandamano yatakavyoendeshwa, ikiwa ni pamoja na njia, muda. Yani lazima unapotaka kufanya maandamano utueleze njia mtakayotumia, muda ambao mtafanya kwa ajili ya kudumisha utulivu na usalama wa kila mtu mahali na umma kwa ujumla. Kwa lazima ueleze muda, lakini pia kuna takwa hilo la kisheria ambalo litaeleza ni nani kiongozi wao, watakuwa wangapi, watafanya maandamano kutoka wapi kwenda wapi, ili njia zile, mazingira ya usalama yaandaliwe, muda maalum. Lakini vivyo hivyo kutengeneza usalama huo lazima kuwe na uratibu wa kuhakikisha kwamba hakuna raia mwingine ambaye atakuwa hajashiriki aweze kuwa na usalama. Kwa mfano, unaweza kuwa umeamua kuandamana watu wanaohusika na kilimo. Sasa wakulima wakiwa wanaandamana, ili wasizuie shughuli za mafundi ujenzi, wasizuie madereva, wasizuie wafanyabiashara, wasizuie walimu, wasizuie waandishi wa habari na watu wengine kufanya majukumu yao, wale ambao hawahusiki na jambo hilo. Kwa hiyo kama ni hivyo ndivyo maana sheria inasema kwamba ni vizuri sasa kutambua kwanza kiongozi, lakini pili kupeleka taarifa, wala sio kibali au kuomba ruhusa, ni taarifa kwamba bana, sisi fulani na fulani au ni kiongozi fulani au ni taasisi fulani tunataka kufanya maandamano kwenda sehemu fulani, na sababu zetu ni hizi, na viongozi ni hawa, au idadi itakuwa ni watu fulani, na tutatoka pointi A kwenda pointi B kupitia hapa kwenda mpaka pale, ili shughuli nyingine za kiserikali zisisimame, za wananchi zisisimame, na usalama wao kuweza kudumishwa zaidi. Ndio utaratibu tulionao sasa wa kikatiba, wa kisheria na kikanuni, na kwa utaratibu uliopo wa sheria za ulinzi na usalama. Kifungu cha 43 kinamtaka mratibu wa mkutano huo wa maandamano katika eneo la umma kutoa taarifa ya maandishi kwa jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi wa wilaya angalau saa 48 kabla ya tukio. Kifungu hiki kinazungumzia mfumo wa taarifa, yani notification. Vifungu vya 44 na 45 vinaruhusu polisi kuvunja mkusanyiko au maandamano yanapokuwa yanavurugu, yanahatarisha usalama wa umma au yanakuwa kinyume na sheria. Sasa nitoe utaratibu kwa mujibu wa sheria. Utaratibu wa maandamano na mikusanyiko ya hadhara kikatiba na kisheria. Usimamizi na utaratibu wa maandamano na mikusanyiko ya hadhara hapa nchini unasimamiwa na sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura namba 322 kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 42, 43, 44, 45 na kifungu cha 46 cha sheria husika niliyoitaja. Kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 42, 43, 44 na 45 na 46, utaratibu wa maandamano na mikusanyiko ya hadhara ni sharti izingatie masharti yaliyomo katika kifungu cha 42 yanayotoa mamlaka kwa jeshi la polisi kusimamia na kuratibu mikusanyiko ya aina yoyote hapa nchini. Sambamba na kifungu tajwa awali, kifungu cha 43 kimetoa masharti kwamba mtu au waandaaji wanaotaka kufanya mikusanyiko au maandamano katika eneo la umma wanapaswa kuwasilisha taarifa ya maandishi, written notification, kwa mkuu wa polisi wa eneo husika na kamanda wa polisi wa wilaya angalau saa 48 kabla ya tukio, na taarifa husika inatakiwa kutolewa ikiainisha: 1, mahali na muda wa mkusanyiko; 2, madhumuni ya mkusanyiko au maandamano; 3, taarifa nyingine zinazoweza kuhitajika kwa mujibu wa sheria. Hivyo baada ya taarifa husika kuwasilishwa, waandaaji wa mkutano au maandamano wanaweza kuendelea na maandalizi isipokuwa tu pale mkuu wa polisi, kamanda wa polisi wa wilaya au mkoa, inategemeana na eneo, atapotoa amri ya kusimamisha, yani stop order, Ikiwa atabaini kuwa mkutano au maandamano tajwa yanaweza: 1, kuvunja amani; 2, kuhatarisha usalama wa umma; 3, kuathiri amani na utulivu wa umma; na 4, kutumika kwa madhumuni yasiyo halali. Pia kifungu cha 44 kimeainisha mamlaka ya jeshi la polisi ya kusimamisha au kuvunja mikusanyiko au maandamano ikiwa kuna sababu za msingi kuwa ikiwa mkutano au maandamano yataendelea yanaweza kusababisha au kuvunja amani au kuhatarisha usalama, amani na uharibifu wa rasilimali za umma. Kwa kama utaratibu huu wa kisheria utafuatwa, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuzuia. Kwa utaratibu wowote, na haki hizi za msingi za kikatiba zitalindwa wakati wote. Kwa hiyo masharti hayo yanapaswa kutumika kwa mujibu wa katiba na sheria zilizotungwa na Bunge. Hivyo hatua hizi hazilengi kuonea wala kupendelea mtu au kikundi, bali ni maslahi mapana ya ulinzi wa usalama wa kila mtu, mali zake na mali za umma.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.